Imani yangu au uandike imani yako. Any of those. Chagua wewe tu. Utaandika imani yako au imani yangu. Your faith. Nikisema nitaanza kule mwanzo, nitachukua muda. Mtazamaji karibuni, tuko Hopeland. Ukiingia kwa mtandao wetu utatuona. Niruhusu nianzie hapa. Tusome Genesis chapter 12 verse 1. Genesis chapter 12 verse 1. Huu ni wito wa Abraham, the call of Abraham. Hapa nilikuwa nimesoma. Bwana akamwambia Abraham, please nataka tuende haraka kidogo. Kwa hivyo sasa tutaenda pa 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 na sababu. Nifike mpaka hii nimalize leo. I have to finish this. Maana kuna ibada nyingine. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nimesoma kasehemu kidogo. Nilipoongea habari ya imani yako, habari ya imani yako, nilisema mara nyingi watu wanakosoa watu kwa imani yao, na ni labda hujaelewa yule mtu anachomaanisha, lakini tumeruhusiwa mtu kufanya jambo kulingana na imani yake. Sitarudia kote, naanzia hapa. Abraham aliitwa na Mungu kutoka nchi ya Wakalidayo, nchi ya watu waliokuwa wanaabudu miungu ya mwezi na nyota. Wanaabudu mwezi kama Mungu, nyota kama Mungu, na jua kama Mungu, na miungu mingine mingi, maelfu na maelfu. Atoke aende nchi asiyoifahamu. Please, I want you to write your notes strategically. Kuamini kuitwa na kuamini mtu ambaye baba zako hawajakutanguliza yeye, wewe ndiwe wa kwanza yeye kukuongelesha, needs a lot of sacrifice. This is sacrificial faith. Andika hiyo. Sacrificial faith can take you far. Sacrificial faith is unique. Kiswahili, imani ya kisadaka ya kimuhanga inaweza kukupeleka mbali mno, inaweza kukupanua vya ajabu, inaweza kukupatia mavuno mengi mno, inaweza kushangaza watu nje ya wewe. Kwa hiyo hatua ya kusacrifice, Abrahamu alifanya hivyo. Baraka alizopata pale, kuna baraka 7 ambazo Mungu alimwahidi. Nitataja kidogo kama mbili. Akubarikie nitambariki, na akulaanie nitamlaani. Hiyo haijapewa mwanadamu mwingine isipokuwa Abrahamu. Na ya kwanza kabisa, nitakufanya uwe baba wa mataifa. That is also very unique. Nikakwambia hivi, na ni ukweli, tukubaliane, familia ama jamii ama ukoo, hakuna ukoo ambao unatajwa ukiambatanishwa na mwana wa kike. Ukoo wote unaotajwa katika familia ama jamii fulani unaambatanishwa na mwana wa kiume. Kwa mfano kule kwetu nikisema Jerumani unamaanisha Mkamba. Mimi ni Mkamba. Sisi ni the Wanzauni, the Mbakitavi. How does Mbakitavi come? Mbakitavi alikuwa na vijana 12 wa kiume. Alikuwa na wake 6. Alikuwa na wavulana 6.
Na wavulana na wasichana sita. Kila mama watoto wawili, mke mvulana. Mambo ya ajabu haya. Sisi tukaitwa the Mbakitavi. The Wanzauni Mbakitavi. Nyinyi ni Beni? Beni? Eh? Beni Ngeti. Ngeti alikuwa ni mwanamume, si ndio? Sasa ni be? Ehe. Kuna Waduruma na Wagiriama na wanaenda hivyo Wakikuyu. Nyinyi ni Wangari. Aha, nyinyi? Ehe, babako hajawafundisha, nitampigia simu nimuulize kwa nini baba wewe hujamfundisha yule babu. Sawa, nyinyi? Ehe, nyinyi? Akirono. No. Ya Nzauni, ya Nzauni, Mbakitavi, Akitono mbanyo. Eh? Good. Baba malizia. Eh? Simu kwani mnaogopa hapa?
Lwanda Magere.
Lwanda Magere. Kweli? Haya, twende. Baba Sandra, ni vile tu uko mbali ningekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa Abraham, hiyo sacrificial faith ya kutoka mahali kwenu uende nchi ambayo hujaambiwa ndio mwanzo. It's not easy. Tafadhali hiyo nataka ujue it's not easy. Lakini yeye alitii na akatoka na akaenda. Aha. Kuna mambo hapo nilikwambia. Twende, twende, twende. Hizo mbili usisahau. There were 7 blessed promises. Haya, andika hii. Kama uliandika usiandike. Great things needs great faith. Or even small. What is needed ni kwamba do not limit God. Great faith needs great, great things needs great faith. Mambo makubwa yanahitaji imani kubwa au ndogo. Kinachojalisha ni kwamba Mungu simwekee kiasi. 2, obedience of a higher level gives you blessings and a lifting of a higher level. Obedience of a higher level gives you blessings. Not only blessings, but also a lifting in life of a higher level as well. Yani, utiifu wa hali ya juu kama wa Abraham unakupatia baraka za juu na kuinuliwa kihali ya juu. Ninaongea na mtu ambaye amekaa mahali pamoja akizunguka, amekaa katika zizi la mzunguko. Huyo mtu ndio naongea naye leo, kwamba imani yako wewe, kwa imani yako unaweza kuinuliwa, kwa imani yako Mungu anaweza kukubariki kiwango cha juu. Kwa imani yako unaweza kumtumikia Mungu kiwango cha juu. Imani ya mtu. Mimi naongea habari ya imani ya mtu, si imani yetu, si. Big sacrifice gives you long-term God's provision with no lack. Hii ni nyingine. Hii ni nyingine. Itamkwe vile nimesema na iandikwe vile nimesema, nitarudia. Maana sina haja ya kwenda mbio sana watu wa Mungu wakakosa kujua. Na nitasoma andiko. Andaa hapo andiko 1 Kings 17:10. Big sacrifice gives you a long-term God's provision with no lack. Kiswahili. Hii ndio nilianza naye. Kama umefanya sacrificial giving, sacrificial giving, umetoa wakati huna, umetoa na huna, utasikia kitu. Last Saturday, nafikiri Baba Chema nilikueleza hiyo. The last Saturday, wacha niongee utakumbuka nilikueleza. Last Saturday nilikuwa mahali na surveyor, tukafanya 1 2 3. Na nikagundua kumbe nyinyi watu wa Mungu mnaweza kuokoka. Watu wa Mungu mnaweza kuokoka, lakini ikawa vitu kama mali Hujajiachilia kwa moyo wako. Hata wale nilikuwa nao mimi sikuwaambia. Nitarudia maana hujasikia. Yaani wewe umeokoka, lakini kitu kinaitwa pesa au nyumba au kiwanja au shati au suruali, shati ulinunua juzi au kiatu smart number 8 kama hiki changu kipya, waona vigumu kukivua hivi umpatie mtu ambaye ni same number na huja kivaa. Niliona watu wengine hivyo vitu kwao ni kitu kigumu sana. Wakati my brother katika family day alisema we are giving the church 1 acre. Hakunieleza, maana tuna operate vipi? Mimi na yeye is a father. Akiongea neno lake ni final. Maana vile nilivyo kama si yeye singekuwa hivyo.
Amen.
So na kila ametoa, mimi nami ni wa ukoo huo wa kutoa.
Yes. Amen.
Haina haja aniconsult nini.
Amen.
And na shamba liko kwa jina la, maana he trusts me. Naongea hiyo kwa mtandao. Kwani kuna mzee anasema iko nini? Ili mwingine pia ajifundishe. Sasa juzi Saturday ilipokatwa pa pa pa, wakaenda pa pa pa, wakaweka pa pa pa, nikayaangalia wa hey, nikajua yes. Kule ndani wacha wewe. Wewe kumbe hujaelewa. Kule ndani nikasikia nikajua yes. This is now sacrificial giving.
Yes. Amen.
Na nikawaambia wale niliokuwa nao, nikawaambia kuna vitu internal ambao mzee alipokuja aliona hapana, kumbe kule kuna maji, akaamua vile alivyoamua. Alivyoamua vile alivyoamua. Tukakaa juzi nikapigia mama. Ananiambia no, as we said give one.
Amen.
Nikaipima juu. Nikawaambia hivi, mahali nilijua kwamba nyinyi wengine kumbe mnashikilia mali zenu huko ndani ya roho zenu. Nikawaambia siwezi kukatia church mahali kwa, siwezi kumpa Mungu mahali kuna maji. Kwa sababu Pastor Benjamin, wewe ukatie Mungu mahali kuna maji. Halafu baada ya 1 week aondoe pumzi.
Yeah.
Kumbe hujanisikia?
Amen.
Aondoe nini? Aondoe pumzi. Si umempa kwa maji. Naye ameamua sasa hii pumzi na mimi natoa. Niambie ile sehemu nzuri uliojiachia kama utaipa.
Haina faida kwako. Haikufai tena. Amen. Amen.
Ushaelewa? Mimi naona wewe unanyamaza kusema useme mimi na hamsemi, lakini mnatafakari. Wengine wanatafakari ule uchoyo walionao. Lakini si hapa ni Moroko. Si hapa sasa hiyo hata si wewe ni Moroko.
Amen.
Maana kule Moroko watu ni wachoyo sana. Maana nilipoangalia wale niliongea nao nikawaona ni kama wanaona na walipoona 65 by 42 meters. Bana mchezo tena naongezwa hiyo. Hallelujah. Hey, tena the best place. Kama susi sina. The best place. Nakwambia nilikata the best place.
Amen. Amen. Amen.
Na nikajua Mungu anaenda kutubariki, nitapata zaidi na ninunue zaidi, zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Amen. Amen.
Baba, umekumbuka nilikwambia?
Amen.
Nanunulia Sprite ile kwa nini sawa? Hallelujah. Hallelujah. Sacrificial giving.
Amen.
Ndio ya huyu mama alivyofanya, weka hapo kwa mtaa hapo hapo. Ndio huyu mama alivyofanya. Anasema kile nilicho nacho ni mimi na mwanangu niokote kuni tu tupike tufe.
Basi, tutaonekana tena.
Siweke baba nawe. Tuko pamoja?
Amen.
Achilia.
Amen.
Kama ni kwa Mungu mama, achilia.
Amen.
Kama ni kwa Mungu baba, achilia.
Amen.
Wengine niliwauliza juzi, Wangapi hapo wamekatia mchungaji wao suti kaunda? Wangapi wamemnunulia kiatu? Sikupata hata mmoja.
Amen.
Reverend ameanza kujikampenia. Sisi tutoe fungu la 10, sisi tutoe sadaka, sisi kwa baba pesa, kwa mama pesa, tena na anataka kaunda. Si ni manipulation hii? Sikia ndugu yangu nikwambie. Bishop Maka mimi nampenda. Anasema hivi, yeye ana vyake.
Amen.
Ukitaka kutoa ni wewe mwenyewe unajitafutia baraka. Ukisema huyu Bishop Maka sitampa kwa sababu ana mali nyingi, hiyo hayo ni maamuzi yako. Simseme amen. Simuongezee. Mbona mnaninyima ya tatu? Mbona ya nne kule nyinyi hamsemi? Bwana kama come on. First King, nilisema First Kings baba. Hii tumemalizana nayo. First Kings 17:10. Huko hakuna Abrahamu huko. Ni mtu tofauti kabisa. Twende maana dakika zangu zimeenda hizo. Talaumiwa hapa kwa kuchukua muda. I don't want. Sitaki. First Kings 17:10. Kila mtu msomi anajua, msomi wa Biblia. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Ni nani huyu? Huyu ni Elia Mtishbi. Elia Mtishbi, angalia mbele, niangalie kidogo. Elia Mtishbi aliambiwa na Mungu, nenda ukasimame mbele ya Ahabu, umwambie hakutanyesha mvua ila kwa neno langu, muda huu hadi huu.
Amen.
Na akageuka pasipo majadiliano. When you are under the anointing, na unajua uko ndani ya upako na unaongea mambo ya kiungu. Amen. You don't change the message.
Amen. Amen.
Moyo wako haushikwi na kutetemeka hata kama uko mbele ya mfalme, unampasha habari zilivyo. Akampasha habari na akageuka. Kaambia nenda Sarepta basi. Nenda Kidroni huko. Basi akaenda, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, sasa ametoka kijito cha Sidoni kinachokabili mto Yordani. Ukisikia kinachokabili ni kile kijito kinaleta maji kwa mto mkubwa. Kunguru alimlisha nyama na akamlisha, akampa mkate na nyama akala. Kijito kikakauka, maana ukame ndio unaendelea. Mungu akamnenea, nenda kule. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwambia niletee. Hii nilisoma nikamaliza mpaka nikasema huyo mama labda aliuliza maswali mengi, huyo ni mtumishi wa Bwana. Lakini inaonekana watumishi wa Bwana siku hizi hawana huruma. Hata mimi mjane, hiki kidogo kilichosalia ndicho anachokihitaji, na ninamwambia ni changu na mwanangu tule tufe, na angali anazidi kuniambia nimpe. That is really sacrificial giving.
Amen.
Inatakikana ukitoa usikie kitu kule ndani. Baba Jimmy, usikie kitu kule ndani. Mama ina usikie kitu kule ndani. Ni kama wataka kuregesha mfukoni, ni kama wataka kusema hapana, ni kama unasikia vile ulivyoamua fanya.
Amen.
Inaongelelea mambo ya kiungu.
Amen.
Mambo ya sadaka hilo ni jambo tofauti. Mambo ya fungu la kumi ni tofauti. Lakini hii kuna ile sacrificial. Amen. Kwamba huyu mjane nitamfanyia nini? Huyu kijana nasikia amefukuzwa fee, nitamfanyia nini? Huyu mtoto ni wa mtumishi, nitamfanyia nini?
Amen.
Sacrificial. Hata mara nyingine wazazi wetu wenyewe tunatakikana tuwapatie sacrificial. Yaani wewe huna, utoe umwambie mami nimekutumia hiyo, baba nimekutumia hiyo. Kwa kweli hiyo ndio nilionayo, ningekutumia zaidi.
Unasikia kule ndugu yangu, mpatie baba.
Amen.
Baba aliyekubeba hapa akakupeleka kliniki.
Yes. Amen.
Mama aliyekunyonyesha.
Amen.
Tuongeeni mambo haya mara nyingine. Msingojee mambo ya kusikia kutoka Amerika.
Amen.
Sacrificial giving is sacrificial. Hata wakati ni mahali ni responsibility.
Yes.
Chukua movie na ndusa vakatana zize.
Amen.
Nenda zaidi ya responsibility.
Yes.
Kiswahili, nenda zaidi ya jukumu.
Amen.
Sikie kitu kinapita pale ndani.
Come on. Amen.
Regardless, listen. Either mko saba, mko saba, mko watano, mko brothers wanne na sisters, mambo ya giving ni giving. Ni wewe, ni wewe.
Amen.
Baraka ni yako Pastor Kindo, hata kama mko 10.
Amen. Amen. Amen.
Ningali nitasema hivi, mufe na lamaza ya kanazize.
Hallelujah.
Usiseme fulani ndiye mkubwa, kwa hivyo fulani ataendelea kutoa. Wachana na hiyo.
Yes.
Hiyo unajipakatainisha baraka. Sacrificial giving.
Amen.
Hiyo sikia, inakupa vitu gani vile nimesema? Long term provision with no lack.
Amen.
Hiyo inakupatia provision. Yaani Mungu anakupa, anakubariki, anakubariki, anakubariki. Tena, amen, hutakosa, no lack.
Amen. Amina.
Mambo ya kufunga siku 7 ina baraka zake. Mambo ya kufunga siku 4 ina baraka zake. Mambo ya sacrificial giving to your parents, to the needy, kwa jirani yako, hiyo nayo ina baraka zake.
Yes.
To your own pastor.
Amen.
Kaunda tena kwa Aro, from Aro Show.
Amen.
Sema nataka Kaunda, nitakupeleka kwa Aro Show.
Amen. Amen.
Kaunda suti moja more than 10,000 baba. Na ukivaa hivi, ukijitokeza hivi, mapepo kabla hayaja yanauliza nani huyu?
Amen. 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 Amen.
Yanaulizana nani huyu? Huyu haiendi out of fashion. Kuna mmoja nilichukuliwa na binti mmoja akanipeleka pale. Yeye ndiye aliniintroduce pale, alikuwa mshirika. Mpaka leo nikivaa watu wananishangaa nikisimama. Ina miaka iko sawa, maana wale watu wana ufunuo.
Amen. Amen. Amen.
Hayo nipeleke pale. Na nianza kukuombea.
Amen.
Nisameheni.
Amen.
Nyinyi mnatakana muambiwe mambo yale ya ukweli. Mambo ya kwenda na hivi tunajificha ficha wachungaji, tunaingia mvunguni, tunatoka, tunaingia kwenye uchaga, kwenye gala, mara tunajitokeza sura zetu, mara tunajificha sura zetu. Si tueleze ukweli.
Amen.
Wewe kweli utanifanya hivyo? Niseme baba mbariki, mbariki baba Jimmy katika jina la Yesu peke yake. Nachambua baba.
Amen.
Nachambua, mchambue, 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 mchambue. Vitu hivi sianzi mimi na hanzi mwingine.
Amen.
Ulizeni Isaka na Esau.
Amen.
Nenda uniletee.
Amen.
Uniletee nile, alafu ni kila sasa nikubariki.
Amen.
Kila siku wewe unaniletea kama jukumu la kwamba unaletea babako.
Eh.
Ingekuwa mimi ndio mhubiri uko mbele na anaongea, ningekuwa naandika notes.
Hallelujah. Amen.
Nyinyi uzuri wenu huwa hamwandiki. Mnafikiri ni kawaida. Mambo ya ajabu sana. Haleluya. Kuniletea kila siku kutoka mawindoni, hiyo ni desturi na ni kawaida, maana ni jukumu.
Yes.
Lakini hii nenda ukatafute ulete nile nikubariki baba, hiyo ina agenda.
Amen.
Kuna vitu havitoki.
Eh. Amen.
Kuna lugha haitamkiki.
Hallelujah.
Kuna ulimi, maneno yana kwa ulimi hayatoki.
Amen.
Macho yasipoona kitu.
Amen.
Mungu akubariki baba. Sikieni. Sikieni na wapa ushuhuda last Sunday.
Amen.
Kuna mtu aliahidiwa nyumba.
Amen.
Alisema amen kanisa nzima, nikaongea akasema amen.
Amen.
Kamuuliza, wewe umesema amen peke yako? Alikuwa na wengine mbele. Akasema yeye ndiye amesema amen.
Wao wakathibitisha ni yeye amesema amen. Nasema amen huyu peke yake. Nikamwambia waishi nyumba ya kupangisha, waishi nyumba yako. Akasema naishi nyumba ya kupangisha. Mwambia basi miaka 4 ikienda kisha utakuwa unaishi nyumba yako mwenyewe. Na nikahakikisha nimetamka. Nikamwambia sina haja niseme hisi hisi, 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 hapana. Kabla ibada haijaisha, kumbe yeye anakaa nyumba ya mmoja mhuduma pale. Alisema hapa baada ya muda fulani daraja inapita pale, hata ikipita huyu nitampatia nyumba yangu.
Amen.
Hiyo mimi nimeguswa tayari, ulipoongea referent nimesikia kuguswa, hiyo nyumba nimpe.
Amen. Amen.
Kama unafikiri naongea vitu offside, nitakupa namba za huyo mhuduma aliyempa.
Amen.
Unacheza na mtu kurespond neno kwa madhabahu.
Amen.
Kwa hiyo baba ubarikiwe.
Amen. Amen.
Na nasikia huko ndani niseme kitu.
Amen.
Lakini hawa watapata shida. Acha nipite. Acha nipite baba.
Amen.
Watasema sasa mimi nimekuwa mtu wa kawaida. Respond to the word.
Amen.
Na mimi nikikutamkia nimekutamkia.
Yes.
Uliza wengine hapa.
Amen.
Uliza Mama Mary. Uliza huyu. Ulihesabu kuhesabu. Hivi vyakula viliingia vikuingia?
Amen.
Ngojea basi. Hata waambie.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kule barabarani, pastor alinitamkia 30,000 for kitchen use.
Amen.
30,000. Hicho kipindi kilifika.
Amen.
Na kilipofika ungemuona vile alivyo na ukaona wanawe, hata wewe mwenyewe ungekubali kwamba huyu binti kuna 30 huwa anapewa za kitchen use.
Amen.
Yale mengine yaache ni mapito.
Amen.
Kama watoto wanatokoswa, kama mavianjio yanauzwa, subiri nini? Subiri nini wakati njio mavianjio yanauzwa na watoto wanatokoswa? Mbele kuna nini? Kae kama baba yenu. Sema baba, usiogope baba. Usema sana wasikie.
Kesho majira kama haya.
Pishi moja ya unga itauzwa kwa shilingi 2. Pigeni makofi. Haleluya. Kwa hivyo baada ya mapito subiri muujiza. Usitoroke baada ya mapito, wewe subiri muujiza. Katayaba.
Amen.
Haleluya. Kumbe hujanisikia. Moroko angepigia Yesu makofi. Baada ya mapito wewe subiri muujiza. Wewe subiri muujiza. Wewe subiri muujiza.
Amen. Amen.
Twende. Umeona hiyo? Kwa ufupi sitaendelea kusoma. Mama akatengeneza, aliambiwa nitengenezee mimi kwa kama alikuwa na malalamishi haya ni yake, hayakuandikwa.
Akatengeneza.
Watumishi wa kisasa hawa. Mimi namwambia, mimi namuona, haya hayakuandikwa baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mama akala na mwanawe wakala. Wakala. Wengine washinda njaa, walala njaa, wengine wafa njaa, mama akala. Kile kidogo kilichokuwa kimesalia, alichokuwa ni ale hicho, yeye na mwanawe wafe. Haleluya. Kikaendelea. Chaongezeka vipi? Mimi sijui, naye hakujua. Ni sacrificial hiyo. Haleluya. Ina long term provision na haina lack, haina kupungukiwa.
Amina.
Kiamua kutoa umpe Mungu, amen, kwa imani. Kwa imani.
Amen.
Nasema kwa imani. Enua imani yako. Kiwango cha sacrificial giving. Toka maeneo ya kawaida. Toka maeneo ya kisadaka ya kawaida. Toka maeneo ya fungu la kumi la kawaida. Toka maeneo ya kutoatoa matoleo ya kawaida.
Amen.
50 shillings. Ukija kutumbukiza hapa 50. 50. Mtazamaji, usiseme hili ni kanisa la hela.
Ni kanisa la kuhubiri pesa. Utakuwa wajikosea. Sihubiri pesa mimi. Nafundisha neno la Mungu. Linisaidie mimi, lisaidie watu na likusaidie wewe. Si karibu bwana. Kama mami, karibu. Kwa pamoja. Twende. Twende watu wa Mungu. Haleluya. Mark chapter 11. Mark chapter 11, 20, 24. Mark chapter 11, 20, 24. Aha. Twende. Yesu anasemaje? Aliwaambia mti, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Twende, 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 dakika zangu zaenda. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulio ulaani umenyauka. Aha. Petro hachelewi. Mimi nampenda Petro. Kuna wanafunzi wako kemkem huwa hawachelewi, na hawa ndio wanaojifunza zaidi. Haleluya. Nasema haleluya. Jana nilikuwa na tafakari hali hii ya Petro hii ya kukaa kimbelembele, nayo ilifanya naye awe kimbelembele. Hakuna mtume ambaye kivuli chake kiliponya wagonjwa isipokuwa kivuli cha Petro, kivuli ama nazuka ya bahata. Kumbe wewe hujasikia. Petro alikuwa kimbelembele. Wengi walijifunza kupitia Petro, wengi walipanuka mawazo yao kupitia Petro wa kimbelembele. Mbia Rabi, ule mti ulioulaani jana kakauka, kanyauka. Anaambiwa Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Na wewe mwamini Mungu. Yesu alifanya kusema. Haleluya. Sema kwa mambo, sema kwa mambo yanayopinga. Kuna mambo yale yanapinga, kuna mambo yanakufinyilia. Yesu anasema yawezekana, mawazo yanasema haiwezekani. 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Tumalize hii kwanza. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa, yatakuweko. Tuendelee. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, amini kwamba mnayopokea, naye atakuwa yenu. Imani yako. Naongea habari ya imani yako. Habari ya imani yako. Imani yako itakuponya, imani yako itakuinua. Mama Fibi, imani yako itakuinua, imani yako itakuponya, imani yako itakubadilisha. Imani yako. Mwambie mwenzako, imani yangu. Imani yangu. 2 Corinthians chapter 2, 2 Corinthians chapter 10 verse 4. 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Zina mahatatata. Leseke ya mahana na masufo. Pole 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 pole. Siongei na wewe, naongea na mwenyewe. Maana silaha za vita vyetu si za mwili. Vita vya silaha zetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome ama katayaba.
Hallelujah.
Nimesemelata. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, si mkwaju, si mshale, si mkuki, si pistol, si bunduki, si mawe ama na makata ya bufumbela sisi. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome kama ile ya Kenya Navy, ngome kama ile ya Barracks Mariakani na Nyali, ngome ana makata ya bahana mufa katika ulimwengu wa rohoni. Mapepo yanaopinga wewe kuinuliwa kwako, mapepo yanaopinga wewe kubarikiwa kwako, mapepo yanaopinga huduma,
Amen.
mapepo yanaopinga huduma isienuke, Forces zikamufanale. Haya ma. Twende. Twende. Tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka. Kila kitu kinachoinuka.
Yes. Yes.
Kumbe kinafanya kujiinua. Kumbe kinafanya kujiinua.
Amen. Hallelujah.
Hey. John chapter 20 verse 26 to 29. Zema nakata. Usitoe hapo. Huko watasoma wenyewe. Hapo usitoe. Ai. Mtu wa Mungu hapa. Sikiliza. Naongea habari ya imani.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tomaso akawa na shaka. Hey, time zangu. Tomaso akawa na shaka. Akasema mimi nisipoweka kidole changu. Nisipoweka kidole changu pale. Cheni maneno yenu ati huyu amefufuka, amefufuka ati mmemuona. Acha nene na maneno yenu nyinyi. Ile tuliyemzika kule Jerumani wanasema Mungu wangu mimi nywala ni muziki gu. Nyinyi mnajua kifo kweli? Yule alikufa bwana. Tena siku tatu. Na kulingana na Kiyahudi, Wayahudi siku tatu ya nne kama mtu ndio inathibitika kwamba mtu kafariki kafa na hatafufuka baada ya siku tatu nne akama ataso. Tosha hiyo. Tambua wewe. Alikujitokeza hapa Thomas. Weka kidole chako basi. Rabi, sasa umeamini?
Amen.
Sasa umeamini eh?
Hallelujah.
Eh? Basi waheri waaminio kabla hawajaona.
Wewe waaminio Amen. Amen.
Ni nini naongea?
Hallelujah.
Imani yako.
Yes.
Zungumza.
Amen.
Ongea imani yako.
Amen.
Baada ya maombi, ongea juu ya kile kitu ulichoombea.
Yes.
Maana mkiwa na imani na msipokuwa na shaka ndani ya mioyo yenu, bali mkiamini ya kwamba nguvu nana kile mlichoomba mmepokea, tazama kitakuwa chako. Nitarudia hiyo maana mwingine hajasikia. Biblia inasemaje? Mkiomba msipokuwa na shaka ndani ya mioyo yenu, bali mkiamini ya kwamba kile mlichoomba mmekwisha pokea.
Amen. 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 Amen.
Wewe ni baba.
Amen.
Baba nipe kitambara. Baba nipe kitambara. Baba nipe kitambara. Ai! Baba ninakushukuru. Ai! Naomba tangi la maji. Naomba tangi la maji. Naomba tangi la maji. 15,000. 15,000. Ai! Baba ninaamini. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Asante Yesu. Oh nimepokea. Pastor Benjamin. Tulikuwa kesha. Bwana akanipa, Bwana akanipa. Bwana akanipa, Bwana akanipa. Baba yuko busy. Bwana akanipa. Yes. Aminini kwamba mmepokea. Haleluya. Aminini kwamba mmepokea. Ama Mose akamwona, enua imani yako sasa, ukiamini ya kwamba umepokea na huna shaka, huna shaka ndani ya moyo wako mutapata.
Amen.
Reverend, hiyo lugha kwani ikoje? Hiyo lugha iko hivyo.
Yes.
Hiyo lugha inafanana na yule aliye nacho atapokonywa apewe yule ambaye hana. Kuna lugha na mafuzi sana. Hey, leta mawazo yako hapa come on. Leta mawazo yako hapa, hatuko Kongowea, tuko church.
Amen.
Kuna lugha ya Biblia. Elewa lugha ya Biblia. Elewa lugha ya Biblia.
Amen. Amen.
Ah.
Mngekuwa mbali hapa. Maana wengi mngekuwa mbali. Kama mngeinua imani yenu, mngekuwa mbali. Kama mngeamini kabla hamjaona, kabla hamjaona mngekuwa mbali. Nasema kwa jina la Yesu, amini Bwana.
Amen. Hallelujah.
Utaifanyaje? Hea Masale, utaifanyaje? Utaifanyaje? Pambana na mawazo katika nosi zako, andika make war. Pambana na fikra, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra, teka nyara kila fikra. Hana maza kata ya Bwana. Sikia, teka nyara fikra za ukoo, za ukoo, za kupungukiwa. Teka nyara kila fikra inayokwambia ukoo wenu ni wa maskini. Kamata, shusha kila fikra inayokwambia ukimtolea Mungu wewe utapata tena zingine wapi? Hiyo ni fikra, ikamate, shusha. Haya masiki tanda ya bahana, fikra inayokwambia wewe hutasonga, wanao hawatasoma, hawatafika kule wengine walikofika. Haya makandaizi imetenda hapo. Hiyo ni fikra, kamata, kamata, kamata hiyo fikra, shusha. Tembea ukiomba, tembea ukiomba, fungua maandiko, fungua hayo maandiko, tembea macho yakiwa wazi, soma.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo amini kabla hujaona, amini kabla hujaona. Sambazia mumeo, sambazia mkeo.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hey. Come on.
Yes.
Come on.
Hallelujah.
Sinama.
Amen.
Yabakuka.
Yes.
Hey. Muna sisi lala kata.
Hallelujah.
Siku za umaskini. It is over. It is over. Siku za ufukara zimeisha. Kwako zimeisha. Fanya bidii kwa kazi na mikono yako. Amini Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Hopeland. Hapa ni mahali pa tumaini. Tunakwamua visivyokuamuliwa. Tunakwamua watu. Tunakwamua watu kwa ufukara. Tunakwamua watu kwa kwenda round. Mwaka nenda mwaka rudi. Mtu yuko round tu. Hana masikini. Kazi yetu ni kukwamua. Hapa na kukwamua.
Yes.
Kukwamua.
Amen.
Kukwamua.
Amen.
Na kukwamua.
Amen.
Na kukwamua.
Amen.
Na kukwamua.
Amen.
Na kukwamua.
Yes. Jesus.
Hana masasa. Miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu na nzige na parare unarejeshewa.
Amen. Yes.
When I am under the anointing, I declare, I decree, I declare, I decree.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Inaitwaje ile? Ile inaitwaje kung'oa msumari? Nyundo. Ile kung'oa msumari, nyundo na kasuku. Heya masata. Kwa jina la Yesu. Kuna nguvu ndani ya Yesu, ndani ya jina la Yesu, la Yesu. Kukung'oa, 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 kukung'oa. Kasuku,
Amen.
Inua imani yako, inua imani, amini kabla hujaona.
Amen. Amen. Amen.
Fikra, dili na fikra.
Amen.
Napambana juzi hapa, napambana juzi, napambana juzi, nikasema, nikatembea ndani ya Roho, nasema ndi marufe, nikasema Bwana, Bwana,
Yes. Amen.
Hallelujah.
nikasema no shame, no shame,
Yes.
Amen. Amen.
no shame,
Amen.
no shame, no loss, no depression,
Amen. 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 In the name of Jesus. Yes.
no loss, no shame, no depression, and no what?
Yes. In the name of Jesus. Amen. Amen.
Name it. No traumatization.
Amen.
Shetani akaniambia, wewe ulikosea, ulikosea, huwa wafanya, lakini hiki umetenda waenda kuisha. Nikakamata anga ya giza, nikaiambia kanisa la Sinia, hilo tutajenga, mayatima tutawatunza,
Yes. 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 In the name. Yes. Yes. The name of Jesus. Amen. Amen. Amen.
tutahubiri Injili, tutahubiri Injili mirengo yote.
Amen. Yes. In the name of Jesus. Yes. Hallelujah.
Kuna wale walimwamini Yesu kwa kula mkate baba.
Yes. Yes. Ndio.
Mwingine hajasikia. Kuna wale waliamini Yesu kwa kutafuna mkate na samaki, mpaka wakasema mwingine hamnifuati kwa miujiza, ni ile mikate.
Yes. Yes.
They were right. Injili katika mirengo yote, mayatima wahudumiwe, wajane wahudumiwe.
Yes. Amen. Amen.
Injili nikamwambia shetani, umeshindwa, sitaaibika.
Yes. Yes. Umeshindwa. In the name of Jesus.
I will not be ashamed.
Amen.
I will not be ashamed.
Amen.
I will not have depression.
Amen. In the name of Jesus.
Maana my motive, my motive is right.
Yes. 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 The name of Jesus.
Hai masia katana ya
Yes. In the name of Jesus.
Mungu akamwambia Samueli, mwanadamu anaangalia nje, lakini mimi naangalia moyo.
Yes. The name of Jesus. The name of Jesus.
Sasa masaa yangu yameenda, masaa yangu yameisha. Hela basite, hela basusa, sepe, Numbers 23, 23, 23, Numbers 23, 23.
Yes.
Tosha, tosha, futa, funga hapo. Inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako. Wacha kumbwaga mumeo, wacha kumbwaga mumeo, wacha kumbwaga mkeo,
Amen.